Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, aya yetu ya leo sura ya 16 katika mpangilio wa sura za kitabu tukufu Qur'ani, aya ya 60 tunayoanzia darsa yetu leo, katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, lilladhina la yu'minuna bil akhirah, hali ya wasio iamini akhira. Jalaleni amewataja ay al-kufar, yani makafiri. Mathalu saw ni ovu, bimaana sifa ya hali yao ni mbaya. Sifatu saw, sifa mbaya, bimaana alqabiha, kwa maana ya ubaya. Wahia, na ubaya wa hali yao makafiri ni kile kitendo chao kwamba wawadul banat, kuwazika wakiwa hai watoto wa kike, mahtiyajihim ilayhinna linnikah, pamoja na wao wazazi wao kuwahitajia watoto hao kuwaoza, lakini bado wanawazika wakiwa hai. Walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa nzuri, sifa tukufu. Asifatul ulya, sifa tukufu ni ya Mungu. Wa huwa, na sifa hiyo ya Mwenyezi Mungu, annahu, ni kwamba yeye la ilaha illa hu, hapana aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Sifa yao watu hao ni sifa mbaya sana. Kwa ujumla, wanaomkufuru Mungu huwa hawana sifa nzuri. Lihaulai alladhina lam yatasaddaqu bil akhirah, lam yusaddiqu bil akhirah, wana hawa ambao hawaisadiki akhira. Wanasabu lillahi albanati, na wakamnasibishia Mwenyezi Mungu watoto wa kike. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah, hali ya wasio iamini akhira, mathalu sawi, ni ovu. Walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa tukufu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa tukufu, nayo ni la ilaha illa Allah. Hiyo ni sifa tukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasifatu Allahi a'la sifat, kauli yake Mwenyezi Mungu walillahi almathalu al'a, yani fasifatu Allah, sifa za Mwenyezi Mungu a'la sifati, ni sifa zenye utukufu wa hali ya juu. Wa sifatu al-kuffari, na sifa za wanaomkufuru Mungu, akhassuha, ni dhalili mno, ni chafu mno. Haithu yunsibuna lillahi ma yakrahuna lianfusihim, wakati wanapomnasibishia Mwenyezi Mungu yale wanayoyachukia kwa ajili ya nafsi zao. Ma kaunihi, pamoja na kuwa yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, munazzahan an sifati alhawadith, ni mwenye kuepushwa na sifa za viumbe.
Hata kama utaona kuna baadhi ya sifa kama vile sisi na Mungu tumefanana, lakini sifa ya Mungu ni tofauti na sisi. Mungu anaona na sisi tunaona, lakini je, kuona kwetu ni sawa na kuona kwa Mungu? La hasha. Mwenyezi Mungu ni Samia, anasikia na sisi tunasikia. Je, kwa kule kusikia sisi kama anavyosikia Mungu, je, kusikia kwetu kutafanana kusikia kwa Mungu? Hapana. Sifa zetu haziwezi kufanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asifatu sayyi'a, makafiri wana sifa mbaya, alkhisisa, chafu, min alkufri, za ukafiri, waljuhudi, na kukanusha maneno ya Mungu, wanakran, na kupinga kila jema wanaloelezwa na mitume yao, wa min amal basira, na pia wana upofu wa kuona, upofu wa kuelewa, wa ghairiha min sifati su as-sawu, na nyinginezo miongoni mwa sifa as-sawu mbaya tu. Lakini swali linakuja, limadha kana lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawu, kwa nini wawe wale wasioiamini akhira wawe na sifa mbaya? Kwa nini? Kwa nini wale wasioiamini akhira wawe na sifa mbaya? Lianna almuadalata allati ajrawha muadalatan khati'a, kwa sababu kulinganisha kwao walikomlinganisha Mungu na viumbe wengine, viumbe kama wao, ni kulinganisha kwa makosa. Lianna alladhi la yu'minu bil akhirah qassara umrah, kwa sababu yule asiyeamini akhira ameupunguza umri wake mwenyewe, kwa sababu fa umru dunya binisbati lahu qasir, umri wa dunia ukilinganisha na kafiri ni muda mfupi sana. Iyyaka an taqisa dunya biumriha, tahadhari usiipimie dunia kwa umri wake. Dunia usiipime na umri wake, kwamba mbona wameanza kufa, wamekufa waliokufa, mababu na mababu na mababu na mababu, mbona dunia bado iko tu, kwa hivyo dunia ni ndefu. Usipime hivyo. Walakin qisi dunya biumrika anta, ipime dunia kwa umri wako wewe. Ule umri wako wa kuishi duniani ndio umri wa dunia yako wewe. Sasa jipime wewe, una duniani utakaa kwa umri kiasi gani? Kile kiasi utakachopata cha umri wako tangu siku umezaliwa mpaka siku ya kufa kwako, hiyo ndiyo dunia yako, na hayo ndiyo yatakuwa matumizi uliotumia katika dunia yako. Sasa itategemea matumizi yako yalikuwa ya kheri au ya shari. Kama ya kheri, fahmadillah, kama ni ya kheri mshukuru Mungu. Lakini kama ni ya shari, fala talumanna illa nafsaka, usiilaumu isipokuwa nafsi yako mwenyewe. Hivyo fa umri dunia, umri wa dunia, muddatu baqaika anta fiha, ni muda wa wewe kubakia katika dunia hiyo, ndio muda wa dunia. Maana kabla ya kuzaliwa ulikuwa hujui dunia ni kitu gani, na ukishakufa hutajua dunia kunaendelea nini. Itakuwa dunia hiyo sio ya kwako tena, ni ya wengine. Kwa hivyo dunia ya kwako wewe ni ule muda wako wa kukaa duniani, ndio dunia yako, ndio dunia yenyewe hiyo.
Kwa hivyo dunia usiipime na umri wake, kwa sababu wewe ukishakufa, innama hiya baqiyatun min ba'dika lighairik, dunia baada ya kufa wewe itabaki ya wenzako, sio ya kwako. Walaysa laka anta fiha nasibun ba'da inqidai umrika, wala wewe hutapata fungu lolote katika hiyo dunia baada ya kumalizika umri wako wewe, ushakufa. Huna utakachonufaika nacho tena katika hii dunia baada ya kushakufa. Idhan umru dunya umruka anta fiha, kwa hivyo umri wa dunia ni umri wa wewe kuishi katika dunia hiyo. Sasa itategemea umri wako, umeishi duniani shahrun, mwezi, au sanatun, au mwaka, au 10 sanawati, au umeishi miaka 10, 100, miaka 100. Hadha huwa umru dunya alhaqiqi, huu ndio umri wa dunia wa uhakika. Binisbati laka anta, kwa munasaba wa kwako wewe. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, fa umru dunya, umri wa dunia, mahma tala, vyovyote umri huo utavyokuwa mrefu, lakini elewa, muntahin ila zawal, dunia inaendea kufikia mwisho. Faman la yu'minu billahi wala yu'minu bil akhirah qad ikhtara al khasira, basi yule ambaye hamwamini Mungu wala haamini kwamba kuna akhira, huyo amechagua hasara, amechagua jambo lenye kumpatia hasara. Naudhu billahi min dhalik, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na hayo. Liannahu la yadhmanu an yaisha fi dunya hatta mutawassit al-a'mar, kwani yeye hana dhamana, hilo halimpi dhamana yeye kwamba ataishi duniani hata umri wa wastani tu. Lakini hebu fahamu kidogo ndugu yangu, ikiwa wewe umeishi duniani mpaka umri wastani miaka 50, 60, au umeishi umri mpaka umezeeka kweli kweli, ishta ila ardha lil umr, umeishi mpaka ule umri dhalili la jana hukumbuki, unazeeka mpaka ukifika saa ngapi unamuuliza mtoto wako, baba, mbona mimi sijanywa chai? Kumbe ushapewa. Na pengine mtoto wako akirudi kazini una mashtaka mengi, mwanangu, mke wako ataniua na njaa, tangu kumekucha sijanywa chai. Ushapewa, ushasahau. Kiasi kwamba kijana wako asipokuwa makini anaweza akamwacha mke wake, kwamba mwanamke mbaya wewe, una roho mbaya, utanulia babangu na mamangu. Kumbe mzee kapewa, uzee tu umemfanya akasahau huyu. Na hapa tunapata somo. Ndiyo, mnaweza kukaa na wazazi wenu mkawalea wazazi wenu, lakini muwe makini vile vile. Sio kila unaloshtakiwa basi ukiingia huko chumbani mtoto watu vichwa ngumi makonde. Hapana. Siku nyingine huyu mzee kasahau tu, ashakunywa, ashakula. Mimi nasema hayo kwa sababu nimepitia hilo darsa. Wale mna kumbukumbu, mlimuona marehemu mamangu na umri alofikia. Alianza mwishoni mwishoni hapa karibuni atakufa, alifikia hali hiyo. Pewa chakula amesahau. Wengine anapewa na mimi nashuhudia kapewa chakula, lakini baadaye ananiambia, baba, haki ya Mungu, mimi tangu asubuhi hata chai sijapewa mwanangu. Mimi nimeona kwa macho kapewa chai, anasema hajapewa. Uzee, amezeeka, network zinaanza kuleta dhoruba. Sasa unaweza ukaishi wewe mpaka ukafikia umri huo, lakini elewa, vyovyote utakavyoishi umri mrefu, ndugu yangu, kuna mwisho wake. Utakufa tu, utakwenda kwa Mungu wewe, utakwenda kuulizwa haya uliyofanya duniani. Kama ya kheri fa ilahi alhamdu, lakini kama shari, akhera ni mtihani. Akhera ni mtihani.
Kwa hivyo kama humwamini Mungu na huiamini akhera kwamba kuna na matatizo mengi duniani leo ni kwa sababu watu hawaamini kuna akhera, hawaamini kuna malipo, hawaamini kwamba baada ya maisha haya sasa yako maisha mengine. Lakini maisha yale unayajenga, uzuri wake na ubaya wake unaujenga mwenyewe hapa hapa kutokana na matendo yako. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ni wewe ndio unajenga uzuri wa maisha yako ya baada ya kufa, na ni wewe mwenyewe utajenga ubovu wa maisha yako ya baada ya kufa. Maisha yale yatategemea ulifanya nini hapa duniani. Basi sasa kama wewe uliishi umri mrefu namna hiyo, ardhalil umur, halafu hiyo dunia yako katika umri wote huo mrefu wewe ulistarehekea hiyo dunia, istamtata fi dunyaka bikuli anwa'il maasi, kwamba dunia yako ulifurahia kwa kila aina za maasi. Kuna mtu humu duniani kila maasi utakayotaja humkosi. Ukitaja maasi ya ulevi, yeye kalewa, hata aina za pombe ameshazisahau namna zilivyo nyingi. Ukitaja kwenye kundi la wazinifu humkosi, kazini na idadi ambayo hata ukimuuliza hawakumbuki, maana walivyokuwa wanawake wenyewe ni wengi aliozini nao. Ubakaji au amepiga loba huyo, mtihani. Ukizungumzia habari ya wizi, kufuli za milango zilikuwa zikimuona zinafunguka zenyewe kabla hajavunja, namna alivyokuwa ni bingwa wa wizi. Kufuli inaanza kulia, balaa limefika. Kuna watu hakuna kufuli duniani inamshinda kuvunja, haipo. Sasa imagine kwamba umeishi umri mrefu, lakini ndio umefanya kila aina za maasi. Famadha takunu nihaya? Hivi unategemea mwisho utakuwa ni nini? Unategemea mwisho wako utakuwa nini? Utakuwa mzuri, mbaya? Halafu pima sasa hali ya mtu ambaye alomwamini Mungu na akaamini akhira, akakaa muda mrefu, yeye ni mtu wa sala tu, hakuna kipindi kinachompita, kila jema yeye anafanya, kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu anafanya, kila alokataza Mungu yeye anaepuka. Bila shaka huyo atakuwa na maisha mazuri ya baadaye. Mtu wa namna hiyo atakwenda kufurahika zaidi kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao watakao kwenda kufurahika zaidi kwa sababu ya uzuri wa matendo yetu. Walillahi almathalul a'la, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa tukufu. Wa huwa al-azizul hakim, naye ni mwenye nguvu mwenye hekima. Wa huwa al-azizu, naye ni mwenye nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi mulkihi, katika ufalme wake. Bimaana alghalibu fala yajizuhu shay, fala yujizuhu shay'un, yeye ndiye mshindi, hakimshindi chochote. Alhakimu fi khalqihi, mwenye hekima katika viumbe vyake. Yadha'u shay'a fi mahallihi, anakiweka kitu katika mahala pake. Alazizu alladhi la yughlabu ala amri, mwenye nguvu ambaye hashindwi juu ya jambo lake. Fa idha qila, akisema ikisema kad yujadu man la yughlabu ala amri, wanaweza wakapatikana duniani viumbe na wenyewe hawashindwi katika mambo yao. Naam, ndio, lakinahu subhana azizun hakim, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye hekima. Yastamilu alqahra walghalabata bihikmatin, zile nguvu na ushindi anavitumia kwa hekima. Lakini wewe unaweza kuwa una nguvu ukazitumia kwa mahoka, unaweza kuwa una nguvu ukazitumia kutia watu loba. Je, nguvu hiyo umetumia kwa hekima? Unaweza kuwa una nguvu unazitumia usiku kukaba watu, hizo nguvu umezitumia kwa hekima? Lakini Mungu nguvu zake anazitumia kwa hekima.
Allah anazitumia nguvu zake kwa hekima. Basi na wewe hizo nguvu ulizonazo ni neema kutoka kwa Mungu, zitumie kwa hekima. Zitumie nguvu zako zikusaidie kesho mbele ya Allah. Usitumie nguvu zako ikawa sababu ya kuingia motoni kesho. Lakini unaweza kujisifu, hizi nguvu mimi sikupewa na Mungu. Mimi shehe, mimi kila asubuhi mimi nakwenda tizi, nakwenda gym, nanyanyua vyuma, sijui nini na hivi. Sawa. Jiulize, pamoja na hizo nguvu zako, unapokuwa usiku umelala, nani anayekulinda na hizo nguvu zako ziko unazo? Nani anayekulinda na hizo nguvu zako unapokuwa usingizini? Wamjua? Si una nguvu? Lakini ule usiku ukiwa kitandani umelala, anayekupa ulinzi hapo nani? Unajilinda wewe? Mpaka hapo utajua kwamba kumbe hizo nguvu zako si dili, hazina maana yote kwako. Basi zitumie ili kesho zikufae mbele ya Mungu. Usizitumie nguvu zako kesho iwe sababu ya kupata madhara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhahir? Kuna watu mna mabavu, mnanyanyua vyuma na nini na hivi, basi nguvu zako zikunufaishe. Inshallah Mwenyezi Mungu awasaidie wale wenye nguvu ziwafae kesho akhera. Waliokushaingia katika mitihani, nguvu zao hawazitumii kwa busara, wanazitumia kwa ajili ya kudhuru wengine. Mungu awanusuru. Kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani huu. Wako wenzetu Waislamu wameingia kwenye mitego hiyo, nguvu zao wanazitumia vibaya. Mwenyezi Mungu awanusuru inshallah. Naam. Allah anaendelea kusema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa mujibu wa dhuluma zao. Maana ya kuwachukulia hapo, angeliwaadhibu, kwamba ingelikuwa kila mtu akifanya dhulma adhabu yamshukia papo hapo. Bilmaasi, bidhulmihim ay bilmaasi, kama alivyofasiri Jalalaini, maana ya dhulma yeye kaona ni maasi, kwamba lau yuajilu Allahu linnasi aluqubata bisababi usyanihim, lau angeliwaharakishia Mwenyezi Mungu watu adhabu kwa sababu ya maasi yao, lam yubqi ahada, asingelimbakisha yoyote. Qawluhu walau yuakhidhu Allahu an-nasa ay law yuajjilu Allahu lin-nasi al-uqubata, lau angeliwaharakishia Mwenyezi Mungu watu adhabu bisababi isyanihim, kwa sababu ya kuasi kwao, lam yubqi ahada, asingelimbakisha yoyote. Saizi duniani hakuna mtu, ingelikuwa hata mashehe pia hawapo, baadhi yao hawapo. Wako mashehe wengine usiku wanachomekea kanzu, anapoingia kwenye makoloni ya umalaya unamkuta shehe, lakini malaya kama yeye hayupo, hawezekani kwa umalaya. Fika wala takharabu zina, yeye mwenyewe ndo mzinzi. Huyo Mungu unayewaambia watu kasema wala takharabu zina, wewe hajakwambia? Wewe shehe wewe, huyo Mungu hajakwambia? Kawaambia mamuma zako tu wewe. Bwana Mtume alikuwa haamrishi jambo ila yeye anakuwa wa mwanzo kuamrika na amri ile, na hakatazi jambo anakuwa wa mwanzo kukatazika. Nawe kama mrithi wa Mtume, haya mbona ufuati sasa? Mbona unayowaamrisha wengine wewe huamriki nayo, unayowakataza wengine wewe hukataziki nayo? Au vipi? Vipi? Halafu unawadanganya, fuateni maneno yangu msifuate vitendo vyangu. Hakuna mpango huu. Kama kiongozi huwezi kufuata amri za Mungu, kaa kando. Lakini kujitiatia we kiongozi, kumbe mpotoshaji mkubwa tu. Unaamrisha kwa maneno, unapotosha kwa vitendo vyako.
Maneno yako unaamrisha mema, lakini vitendo vyako vinapotosha. Unapoteza sifa ya kuwa kiongozi. Unapoteza sifa ya kuwa kiongozi bwana. Kiongozi unapendeza ukipambika kwa tabia njema, mkweli, hufanyi maasi, hudhulumu, hunyang'anyi. Kuna binadamu wenzetu hata akivaa nguo akipita barabarani anaonekana kama hajavaa. Hata kama ana kovu wanawake wanalijua yule jamaa kavaa tu, lakini ana kovu chini ya kwapa. Na unavyowavulia nguo katika ule umalaya wako, mpaka hata ukivaa unaonekana kama vile hujavaa. Ile nguo haina inachoficha, maana hao wanawake wanaujua mwili wako kona kona zote. Hata si hivi unafikia mahali unatoa mawaidha, wanaambizana kina babu, twende zetu hapa tumsikie shehe. Ah, ndugu yangu we babu, kuna shehe hapo. Maana mchana wala takrabu zina, usiku unaogongea madirisha. Sasa anasema hakuna shehe hapo. Yeye mwenyewe ndio malaya mkubwa. Hakuna shehe hapo. Muongo mkubwa huyo. Anatusumbua bure, wala takrabu zina, yeye mwenyewe anavyotusumbua hapa. Na shehe wa namna hiyo kesho mbele ya Mungu analo. Analo. Kwa hivyo anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba, na lau kuwa Mwenyezi Mungu angeliwachukulia watu kwa sababu ya dhulma zao, basi asingelimwacha hata mmoja, hata mnyama mmoja. Adaba hapo ni wale wanaotembea juu ya ardhi, hata siye ni katika daba. Asingeliacha nasamatin tadubu alaiha, asingelimwacha kiumbe yoyote mwenye mwili anayetembea juu ya ardhi. Alaiha adhamiru aidun ala al-ardhi almafhum min as-siyaq. Alaiha dhamiri inarudi kwenye ardhi inayofahamiwa kutokana na mtiririko wa maneno. Lianna dabba ma dabba ala wajhi ardhi, kwa sababu dabba ni kila kinachotembea juu ya uso wa ardhi kinaitwa adaba, kinaitwa daba. Min daba, hapo kuna min, hii ni zaid. Ilikuwa aseme tu Mwenyezi Mungu ma taraka alaiha dabbatan, kwa sababu dabba ni mafuulu ya taraka, sawa. Kwa hivyo min imekuwa ni zaida fil maf'ul. Dabba maana yake kwamba Mwenyezi Mungu atafika mahala anaizuia mvua hainyeshi, anaizuia ardhi haioteshi. Yakipatikana hayo, halaka kullu marzuqin, kila kinachotakiwa kupewa riziki kitakufa. Lianna kulla dabbatin muhtajatun lilqiwam, kwa sababu kila kinachotembea juu ya ardhi kinahitajia kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha amsaka qiwamaha, lile tegemeo lake Allah anapolizuia, halakat an akhiriha, huangamia tangu kiumbe wa mwanzo mpaka yule wa mwisho. Sasa Mungu angelitupatiliza kwa adhabu, tushakufa bwana, tushadedi hapa, hakuna mtu tena huko. Law yuakhidhuhum bikufrihim wa maasihim wa yuajiluhum biluquba, lau Mungu anawaadhibu kwa sababu ya ukafiri wao, maasia yao, na akawaharakishia adhabu, ma taraka ala al-ardi ahadan yadubbu ala dhahriha min insani wa hayawan, asingelimwacha juu ya ardhi yoyote anayetembea juu ya mgongo wake, binadamu au mnyama. Lakini Mungu kwa huruma yake anasema walakin, lakini yuakhiruhum ila ajalin musamma, anawaakhirisha, anawachelewesha bila adhabu, huku wanamwasi yeye Mungu mpaka wanajiona wameshinda.
Hakuna kitu, maisha ndo haya haya tu, walevi wanaendelea kulewa, malaya wanaendelea kuzinifu, majambazi wanaendelea kuua, kuvizia mabasi ya abiria na kuwanyang'anya mali zao, mpaka wanajiona wameshinda. Kule kupewa muda sio ushindi bwana, kamwe si ushindi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Mwenyezi Mungu humpa muhula, humpa muda mwenye kudhulumu akadhulumu, akaendelea kudhulumu mpaka akaona ameshinda. Hata idha akhadhahu, hata Mwenyezi Mungu anapokuja kumshika kumtia mkononi, lam yuflituhu, hamponyoki Mungu. Kumtia mkononi wakati gani? Wakati wa kufa, uchomoki. Sasa asema walakin yuakhiruhum, lakini Mwenyezi Mungu anawaakhirisha, anawachelewesha ila ajali musamma, mpaka muda uliowekwa. Anawachelewesha ila ajali musamma, mpaka muda uliowekwa. Kila mmoja amewekewa muda wake wa kufa. Muda huo ukifika, basi ndugu yangu, tunaondoka hapa, tunakwenda zetu huko tulikuandaliwa na Mungu kwenda baada ya kufa. Fa idha jaa ajaluhum, na unapofika muda wao wa kufa. Fa idha jaa ajaluhum, unapofika muda wao, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatakawilia hata saa moja wala hawatatangulia. Kawilia maana kuchelewa, hawatachelewa saa moja, kwamba ilikuwa wafe saa mbili wachelewe waje kufa saa tatu, la. Wala yastaqdimun, wala hawatatangulia, kwamba ilikuwa wafe saa tatu waje kufa saa mbili, hawatatangulia. Muda uliowekwa ni muda wa kumalizika dunia na kusimama akhera, hata kama hawakuiamini akhera. Fa inna Allaha ta'ala yumhiluhum fi dunya, Mungu anawapa muda duniani, kama alivyosema Mungu katika surati Tur aya 47, wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalik, hakika waliodhulumu wana adhabu isiyokuwa hiyo. Hiyo ni adhabu, lakini kuna na nyingine. Muda huu unaweza kuwa ni kheri kwa baadhi ya watu, kama tunavyoona wengi katika maswahaba walikuwa wanaingia katika vita huku wanapenda wakauliwe, wakafe kule vitani, wakauliwe na watu wa ukafiri, na huku anapenda tena, anasema mimi nakwenda nia na madhubuti, nia na madhumuni, nakwenda mimi yule fulani yule mimi nikamuue mie. Kisha hawawezi wala hawawapati, wanahuzunika, kwa nini hakumuua fulani? Ni kwa sababu muda wa kufa hao haujafika. Na katika elimu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba hao makafiri huenda watakuja kuamini baadaye. Kweli wale makafiri wanakuja kuamini. Sasa je, wangeliuliwa kule vitani wangeamini? Kumbe kuamini kwao baadaye kuna kuja kuwafaa Waislamu, kama imani ya Saidina Umar.
Historia yake alikuwa mtu hatari. Wewe hata ungelikuwa mbabe vipi, hukuwa na ubavu wa kusimama mbele ya Saidina Umar. Je, angeliuliwa? Waislamu tungenufaikaje na Saidina Umar? Wakati mwingine kubakia kwa uhai ni neema kwa Waislamu, lakini Mungu anasema anawaakhirisha mpaka muda uliowekwa. Muda huo ni kumalizika kwa dunia na kusimama kwa akhera. Sasa ule muda ukifika, idha jaat nihayatu fala tuakhar, mwisho ukifika haucheleweshwi. Wa hadha shay'un maqul, na hili ni jambo lenye kuingia akilini. Walakin kaifa, kucheleweshwa kunaingia akilini. Kaifa wala yastaqdimun, vipi hawatangulii? Maana yake nini? Kwamba idha jaa al-ajalu kaifa la yastaqdimuna, unapofika muda wa kufa vipi hawatangulii? Masala hayo ni yenye kuzuilika, ni mustahili. Vipi muda ukifika mtu amefika kabla ya hapo, kwamba muda umefika kabla ya hapo, na hili halinyoki, lakini maana inanyoka kwa utimilifu kwamba wala yastaqdimuna, maana yake si hii wala yastaqdimuna, si jawabu ya idha jaa ajaluhum, si jawabu yake, bali jawabu la idha jaa limetimia pale aliposema la yastaqdimuna saa. Maana inakuwa hivi: idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa, muda wa kufa kwao unapofika hawachelewi saa moja. Wa idha lam yaji, pindi muda haukufika, la yastaqdimun, hawatangulii. Ina maana hapo kuna jumla mahdhufa, kuna sentensi ambayo imeondoka. Fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna saa wa idha lam yaji la yastaqdimun, kwamba muda kama haukufika hawatangulii. Muda wako kama hujafika hufi. Ndio maana Allah akasema ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, haiwezekani nafsi kwamba ife isipokuwa kwa idhini ya Mungu na kwa muda uliowekwa. Muda wako bwana kama hujafika wewe utaishia mateso tu. Mara umegongwa na bodaboda, umevunjika mguu, upo haujafa, kwa sababu kule kugongwa na bodaboda hakukuhusishwa na kufa kwako. Mungu hakujalia kwamba ndio sababu ya kufa, unaishia kuvunjika miguu tu. Mara mkokoteni umekupitia mpaka sasa, huyu ana balaa gani huyu? Anagongwa kila siku tu. Ndio kaandikiwa kugongwa, kuandikiwa kufa. Wala kugongwa kote huko hakuna uhusiano na kufa kwake. Mara basi limepata ajali, wenye kufa wamekufa, kachomoka peke yake basi zima. Sasa ana roho ya paka huyu. Ndio ajali hiyo haikuhusishwa na kufa kwake, kwa sababu kama muda wa kufa haujafika hautatangulia kufa wewe. La pengine utajisifu tu, do pale bwana, kama nisingeiruka nilikuwa nakufa. Akakwambia nani? Imani ndogo tu, imani dhaifu hiyo. Wallahi Mungu angeliandika ufe, hiyo miguu ingekuwa mizito na usingeliruka. Gari ingekukuta hapo hapo ikakugonga na ukafia mbali. Lau Mungu angeandika kwamba hiyo gari ndio sababu ya kufa kwako, wewe usingeliruka. Bwana Mtume asema la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa mwaminio wa hakika mmoja wenu, hata ya'lama, mpaka ajue, annama asabahu lam yakun liyukhti'ah, lililompata halikuwa limkose, wa ma akhtaahu lam yakun liyusiba, na lililomkosa halikuwa limpate. Hapo ndio unakuwa mwaminio kamili. Ah bwana, bahati yako pale umeruka bwana, mwenzetu na mazoezi. Sio mazoezi, Mungu hakutaka tu. Hapana bwana, mwenzetu na mazoezi bwana, maana ulivyoruka pale mimi hata siwezi pale bwana, kuruka kwangu hakukusaidia kitu. Mungu akupanga tu nife katika tukio lile basi. Hiyo ndio imani ya hakika hiyo.
Hiyo ndio imani ya hakika, ndio imani kama Muislamu unatakiwa kuwa nayo. Wale waliokufa Mungu kawekea ahadi yao, si amesema Mwenyezi Mungu katika 59 aya Suratul Kahfi. Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu ameeleza kule, amesemaje? Waja'alna limahlikihim maw'ida, na tumewawekea muda wa kufa kwao. Waja'alna limahlikihim maw'ida, tumewawekea muda wa kufa kwao. Kila mmoja anakufa, kullu nafsin dhaiqatul maut, lakini wakati ukifika Mwenyezi Mungu atujalie tufe vizuri, tufe tukiwa na imani. Naam, Allah anaendelea kusema wayajaluna lillahi ma yakrahun watasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna. Maana yake wayajaluna, na wanampa, lillahi, Mwenyezi Mungu, wayajaluna, na wanampa, lillahi, Mwenyezi Mungu, ma yakrahun, wanavyovichukia, lianfusihim, kwa ajili ya nafsi zao, minalbanati, katika mabinti, maana hawapendi kuzaa watoto wa kike, washariki fi riyasa, na ushirika katika uongozi, wa ihanati rusul, na kudhalilisha mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii jumla iliyokuja hapo, wayajaluna lillahi ma yakrahun, qawluhu wayajaluna lillahi ma yakrahun, hadha min jumlati sifati sawi, hili ni katika jumla ya sifa mbaya. Aliposema pale washariku fi riyasa, na ushirika katika uongozi, hayo ni masanamu. Jaaluha shurakaa lillahi fil uluhiyya, wameyafanya kuwa ni washirika wa Mungu katika sifa ya uungu, allati, sifa ambayo hiya a'la awsafi riyasa, ni ya juu kabisa, ni tukufu mno miongoni mwa sifa za uongozi. Katika sifa za uongozi, sifa ya juu ni kuwa Mungu, kwa sababu juu yake hakuna sifa nyingine, juu yake hakuna sifa nyingine. Na yote haya yanakuja kwa sababu watu hawana hakika na malipo ya Mwenyezi Mungu juu ya yale wanayowapa watu wengine, na lau wangelijua basi Mola wao wangempa yaliyo mazuri zaidi wayapendayo. Kwa nini? Kwa sababu hayo ingelikuwa ni dalilu ala hubbika lil akhirah, ingelikuwa ni dalili juu ya mapenzi ulionayo juu ya akhira, wa annaka min ahliha, na kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa akhira. Maana dunia, fa anta ta'muruha bima tuhibu, unaimarisha dunia kwa namna upendavyo kulingana na uwezo ulionao. Unajenga ghorofa 6, 7, 8, ghorofa 5 nyumba yako, au nyumba ya ghorofa 2, hata kama ghorofa 1, lakini maskini usiku unalala sehemu ndogo tu, wala sio chumba chote, hata kile chumba bado kikubwa, kuna kajisehemu tu unakolala, basi ndio sehemu unayotumia kwa malazi yako. Achilia chumba, hata kile kitanda pia cha futi 6 ulicho nacho chumbani, sio kwamba unaenea kitanda chote, kuna kajisehemu tu ndio unakolala kwenye kile kitanda. Kitanda kikubwa kuliko ukubwa wako, Chumba kikubwa kuliko kitanda chako, nyumba kubwa kuliko chumba chako. Yote hiyo ni kuonyesha pupa alionayo mwanadamu katika kuimarisha dunia yake. Pupa alionayo mwanadamu katika kuimarisha dunia yake. Kwa nini? Lianna dunya fi nadharihim ahammu min al-akhirah, kwa sababu dunia katika mtazamo wao wameipa umuhimu mno kuliko akhira. Hapa ndipo mwanadamu anaweza akajipima, kupima nafsi yake. Je, ahuwa min ahli al-akhira au min ahli dunya? Je, yeye ni katika watu wa dunia au watu wa akhira? Bima yu'ti lillahi azza wa jalla, kwa kupima kile anachokitoa kwa ajili ya Mungu katika riziki unayopata, sehemu unayotoa kwa ajili ya Mungu na sehemu unayotumia kwa ajili ya dunia yako, ipi kubwa? Ujipime hapo. Ukiona sehemu kubwa ni ile unayotoa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya akhira yako, basi wewe min ahli al-akhira. Lakini ukiona akhira unatoa kiduchu, tena shehe akianza kuzungumzia habari ya sadaka unakerwa. Mimi ndio maana msikiti huu sipendi kusali msikiti huu, nini kila siku sadaka tu bwana. Da, eti Muislamu anakerwa kisa shehe anatangaza sadaka kila siku, anahama na msikiti. Msikiti fulani poa bwana, hamna mambo ya sadaka sadaka pale bwana. Haya bwana, wewe endelea kuchukia sadaka, subiri ufe, utakuja kutamani laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, wala haiwi pale fa ahujju au fa usalli, fa asaddaqa. Jambo atakalotamani mwanadamu arudishwe duniani aje kufanya ni kutoa sadaka, kwa mujibu wa aya hiyo. Hiyo sadaka unayoichukia, unayomlaumu shekhe wako kila anapotangaza sadaka, hiyo ndiyo utakayotamani Mungu akurudishe uje uifanye. Hiyo fanya sasa. Kwani anakuzuia nani? Nani anayekuzuia kutoa sadaka? Anayeushika mkono wako wakati sadaka ikitangazwa msikitini. Lakini kama we ni muamini wa kisawasawa, kwa nini ungoje kutangaziwa kutoa? Wakati kutoa Mungu kakwambia wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika tulivyokuruzukuni, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu mauti hayajamfika, fayaqul, ndipo aseme rabbi, Bwana wangu mlezi, laula akhartani, lau umenichelewesha, ila ajalin qarib, mpaka muda ulio karibu, lau utanirudisha duniani walau muda kidushu, fa asaddaqa, nitatoa sadaka, tena sio kidogo sana, wa akum minas salihin, na nitakuwa katika watu wema. Kwani anayekuzuia kuwa mwema sasa ni nani? Kwani kuwa mwema kuna gharama, kuna fee unaolipia ili uwe mwema, kuna fomu unaojaza ili uwe mwema. Kuwa mwema kuna fomu maalum unajaza. Kutoa sadaka misikitini kuna fomu unajaza ili ukubaliwe kutoa sadaka. Toa sasa bwana, toa sasa. Watu watatembea katika vivuli vya sadaka zao siku ya Kiyama. Kuna ambaye sadaka yake haitaweza kumfunika hata kichwa, namna ilivyokuwa kiduchu, kiduchu mno. Mwingine itamfunika kichwa tu, mabega yanaungua. Mwingine itamfunika mabega tu, hapo hapo alipo, akisogea tu imekula kwake.
Mwingine huyo bwana, mashallah, atakuwa anarandaranda kwenye kivuli cha sadaka yake, namna sadaka yake ilivyokuwa ni kubwa duniani, namna sadaka yake ilivyokuwa ni kubwa hapa duniani. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayajaluna lillahi ma yakrahun, na wanampa Mwenyezi Mungu wanavyovichukia kwa ajili ya nafsi zao. Wale watoto wa kike, ushirika, mtu apendi ushirika katika cheo, anataka awe peke yake tu. Ndio maana watu wanarogana sana kwa sababu ya vyeo. Yeye ndio assistant, ndio msaidizi, lakini anataka cheo cha bosi wake. Matokeo yake kuwa waganga siku zote, ili bosi aondoke, yeye ndio awe bosi. Watasifu alsinatuhumul kadhiba, na ndimi zao zinasema uongo. Ay wataqulu alsinatuhum ma dhalik, pamoja na hayo ndimi zao zinasema uongo. Anna lahumul husna, kwamba wao watapata mema inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Mema yenyewe ay aljanna, yani pepo. Nini? Pepo. Na pepo ya Mungu bwana hamtaipata mpaka mtoe mnavyovipenda. Si Mungu amesema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata pepo mpaka mtoe katika mnavyovipenda. 92 aya Ali Imran sura. Mungu akasema hivyo. Hal ata ala al-insan, surati Dahri au surati al-Insan aya 8 kasema wayutimuna ta'ama ala hubbi, wanalisha chakula pamoja na kuvipenda vile vyakula wanatoa kwa ajili ya Allah. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, mimi sina mtoto bwana, waambie hao wafuasi wako. Katika aya 81 surati Zukhruf, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, qul, Muhammad waambie, in kana lirrahmani waladun, basi ikiwa ana Mwenyezi Mungu mtoto, fa ana awwalul abidin, basi mimi ndiye wa mwanzo katika wenye kumwabudu Mungu. Kwamba Mungu angelikuwa na mtoto mimi ningeamini, mimi si mtume wake. Angelikuwa Mungu ana mtoto basi mimi mtume wake ningelikuwa ndo wa kwanza kuamini hilo. Lakini uhakika ni kwamba Mungu hana mtoto. Sawa? Sasa hapo wana ndimi zinasema uongo kwamba watapata mema. Hata tunawasikia mitaani, Bora ya mimi mlevi. Bora hata mimi mlevi. Kuliko wale mashehe. Kuliko wale wanaosali sali, wanasali sali lakini mchawi, bora ya mimi mlevi. Kakwambia nani? Kakwambia nani maneno hayo? Uache kusali, kazi yako mipombe tu alafu uwe mwema. Nani kakwambia? Ndugu yangu Muislamu, kakwambia nani maneno hayo?
Sheikh Samani,
Naam.
kuna usemi unaosema hivi kwamba anayetoa sadaka sana hata kama asali, huyu pesa ana nafasi ya kwenda peponi,
Anatoa sadaka sana?
lakini msikitini haingii, lakini mtoaji sana peponi, si ana nafasi kwenda peponi?
Ipi?
Sheikh, si anatoa sadaka, si katika matendo mazuri?
Alfaslu bainana baina alkufri tarku salah. Kinachopambanua baina ya sisi Waislamu na ukafiri ni kuacha sala. Sasa pepo anaingia wapi?
Kuna pepo ya mtu, hakuna pepo ya sosali, haipo. Pepo ya tariku sala haipo. Tariku sala mamqutun wa ala ghairi lislami yamutu. Mwenye kuacha sala ni mwenye kuchukiwa na Mungu na atakufa juu ya dini isiyo ya Uislamu, hata kama ana jina zuri kama Muhammad, hata kama ni mwanamke ana jina zuri kama mama yake Mtume Amina, kwa kutokusali moto unamuhusu. Msikaa kwenye majoblesi huko mnadanganyana, hakuna hiyo, hakuna. Si amesema kule yule kafiri, anasema wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, kwamba kama nikirudishwa kwa Mola wangu basi nina hakika mimi kwa Mungu ninapata mema tu matupu. Aya ya 50 surati Fussilat, maneno hayo Aya ya 50 surati Fussilat imeanza 49. La yasamu al-insanu min du'ai al-khairi wa in massahu ash-sharru fayausun qanut wa la in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li wa ma adhunnu as-sa'ata qa'imatan wa la in raja'tu ila rabbi inna li 'indahu lal-husna. Hatakiwi binadamu kuchoka kuomba dua ya kheri. La yasamu al-insan, hatakiwi binadamu achoke min duai al-khairi, kuomba dua ya kheri. Kila ukikaa omba dua ya kheri. Miongoni mwa dua kubwa za kheri ni kusali. Hutakiwi kuchoka. Wa imassahu sharru fayausun qanut, shari ikimpata basi anakata tamaa. Wala in adhaqnahu rahmatan minna, na tukimuonjesha rehema itokayo kwetu, min ba'di dharraa masatuhu, baada ya madhara yaliyompata, la yaqulanna hadha li, yasema haya, hii rehema ni kwa ajili yangu, huu utajiri mimi nimesomea uchumi bwana, na degree na PhD, ndio maana nimekuwa tajiri. Wala in adhaqnahu rahmatan minna, tukimuonjesha rehema itokayo kwetu, min ba'di dharraa, baada ya madhara, tumempa utajiri baada ya ufukara, tumempa afya baada ya maradhi, tumempa cheo baada ya kwamba alikuwa hana cheo. Asema la yakulana hadha li, kwa ajili yangu, hii kwa ajili ya juhudi yangu mwenyewe tu bwana. Nimefanya kampeni vizuri, nimetoa hela na nini na hivi. Anasahau mpinzani wake alitoa zaidi kuliko yeye, lakini hakupata kwa sababu Mungu hakumwandikia kupata. Mpinzani wake hakupata cheo na alihonga zaidi kuliko yeye, lakini kwa kuwa Mungu hakumwandikia kupata, hakupata. Yeye kaonga kiduchu kapata. Akili yake ilivyofunikwa na kutokuwa na imani, anaona anapata kwa sababu amehonga. Hadha li wama adhunnu sa'ata qa'ima. Neema zinapozidi kufurika kwake, anasema hata kiyama, hizo fiksi za mashehe tu, hizo fiksi za mashehe tu, kiama kiko wapi? Ameanza kufa mababu na mababu na mababu, kiama bado tu. Wala irjitu ila rabbi, na kwa neema nilizonazo duniani. Hii ndio ishara njema bwana, nyota njema huonekana alfajiri. Wala irjitu ila rabbi, na nikirejeshwa kwa Bwana wangu siku ya kufa, inna li indahu lalhusna, mie na hakika kabisa 100% kwa Mungu mimi napata mema tu.
Mimi nina utajiri namna hii nitakosa pepo bwana? Basi hakuna uhusiano wa utajiri na pepo, wala hakuna uhusiano wa ufukara na moto. Ipo hadithi ile ya Mtume anasema, nilitembelea peponi nikakuta wengi waliofurika mafukara, ndio wengi. Alhamdulillah. Hata Mtume alikuwa anamuomba Mungu amfufue katika kundi la maskini mafukara. Unapokuwa fukara, Mungu amekupunguzia wingi wa masulia, maswali. Akhera huulizi pepo nini, huulizi hija. Shilingi 100 haifikishi jioni, imeshatoka. Haya, hija utaulizwa nini? Ule umaskini wako hata ukipata 100 tu haifiki jioni. Ukipata 10,000 haimalizi wiki, ishaondoka. Tena si ajabu, kabla haijaja anaumwa mtoto, ikija inapitia kwenye dawa. Kama vile Mungu alikuwa ameshaiandalia mazingira ipite tu. Kuna watu kabla hajapata hela hana shida, hela ikitaka kuja tu mke anaumwa, kipindi anapeleka kwenye matibabu. Mkondo wa hela ukifunguka tu watoto wote wagonjwa kwenye matibabu. Zikifunguka ni mwisho wa mwaka, anatakiwa alipe ada ya shule. Akishalipa anasubiria sasa, haoni tena hela. Sasa huyo ataenda kuulizwa habari ya hija huyo. Sasa yule mwenye neema ndo anajidanganya sasa, mimi kifa tu nakwenda kula kuku kwa mrija. Subutu. Ni akili yako inakudanganya tu. Akili yako inakudanganya ndugu yangu. Allah anasema tukimalizia aya yetu ya 62 ambayo ndio tunamalizia darasa ya leo, kwamba inna anna lahum la jarama anna lahum an-nara wa annahum mufratun. La jarama, hapana shaka yoyote, anna lahum an-nara, hakika wamewekewa moto, hakika watapata moto, hakika wamewekewa moto na Mungu watu hao waovu. Wa annahum mufratun, na hao wataachwa humo. Mufratun ay matrukun, wataachwa humo motoni. Fiha au muqaddamuna ilaiha, au watatangulizwa kwenda motoni. Wa fi qiraa bikasri rai mufarritun ay mutajawizuna alhadda. Ikiwa bikasri rai mufarritun, maana yake itakuwa hao ndio wenye kuruka mipaka ya Mungu. Tukisoma bifathi rai mufratun, basi hao watakuwa ndio wenye kuachwa, mufritun wenye kuvuka mipaka, kwamba wao ndio mujaluna ilaiha qabla ghairihim, wenye kujaliwa humo motoni kabla ya wengine. Naudhu billahi min dhalik, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na hayo, kwamba sisi tuwe tutakaotangulizwa motoni kabla ya wengine. Neno mufratun limekuja katika Qur'ani katika visomo vingi. Kuna mahala limekuja mufratun, kuna mahala limekuja mufritun, kuna mahala limekuja mufarratun, kuna mahala limekuja mufarritun. Sawa? Maneno yote haya yanakutana katika maana. Kama vile sisi tunaposalia jeneza kwa mfano, maiti akiwa aliyebalighe, katika dua ya kumwombea tunasemaje? Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma in kana muhsina fazid fi ihsanihi wa in kana musi'a fatajawaz an sayiatihi. Akiwa mtoto mdogo asiyebalighe tunasemaje? Allahumma ij'alhu faratan wa dhukhra.
Ewe Mwenyezi Mungu, mjalie huo mtoto awe ni kitangulizo chema cha wazazi wake na akiba kwa wazazi wake ya wema itakayokwenda kuwasaidia kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema hivyo. Kwa hivyo maana mufritun ay muqaddimun, walakin ila nar, lakini hapo ni kwenda motoni. Sawa? Wa annahum mufratun ay mufratun ay muqaddamuna ila an-nar. Na hapo ndipo kuna kuja kauli ya Mwenyezi Mungu katika surati Hud 98, yaqdumu qaumahu yawma alqiyama, kwamba Firauni atawatangulia watu wake siku ya Kiyama, atawatangulia kwenda motoni. Na kila kiongozi wa upotevu atawatangulia watu wake kwenda motoni kama alivyokuwa yeye ndio mwenye kuwatangulia hapa duniani katika yale maasi aliyokuwa akiwaongoza. Maana Yesu ndio alikuwa imamu wao. Na ukiwa imamu wa kheri duniani, ukiwa kiongozi wa kheri, basi wale wafuasi wako pia utawatangulia kwenda peponi, watakuwa nyuma yako unawaongoza kwenda peponi. Kama ilivyo hadithi ya Bwana Mtume kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kuwaweka watu peponi, Mungu atujalie tu katika watu wa peponi, atawaaliza wale watu wa peponi, atawaambia tamannau, tamanini. Tatazamani. Kama pepo ndio tushaingia, kama kheri za peponi ndio hizi tunaenjoy nazo, tutamani nini? Kipi tena cha kutamani? Watawageukia wanawazuoni wao wawaulize, madha natamanna? Shekhi bwana, Sheikh Kiungiza, wewe ndio ulikuwa shehe wetu kule duniani kule, hivi kwa Mungu tutamani nini? Taambia sawa, tamanini radhi ya Mungu. Mwambie Mungu tunatamani radhi zako, tupe radhi zako. Kuwa peponi sio hoja, kwani hata wewe kwa vitendo vyako ulivyokuwa viovu vinavyomkera baba yako, si anakaa na wewe tu, lakini hakufukuzi wala, lakini hana radhi na wewe ulivyokuwa mkorofi, ulivyokuwa mtukutu. Kwake upo, lakini hakufukuzi kwa sababu tu hana radhi na wewe. Hakufukuzi kwa sababu ashakuzaa, hana la kufanya, nakaa tu. Basi kuna mijitu mingine inaweza kuwa peponi lakini haina radhi ya Mungu, lakini iko peponi. Mungu asitujalie katika hao, atujalie katika wale watakao kuwa peponi na hapo hapo wamepata radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aghlabia watapata radhi za Allah, na Mungu atujalie katika hao watakaokuwa peponi na hapo hapo wamepata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، ربي وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، أخلاء أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالم سري وأخفى مستجيب دعواتي. ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا المشكلات، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، أخلاء أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، عالم سري وأخفى مستجيب دعوات. ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا المشكلات، والحمد لله رب العالمين.